Nina usingizi nataka kulala. Mwa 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 mwa. Mpenzi, nina usingizi nami nataka kulala. Mwa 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 mwa. Mbwa mwa mwa mwa. Bwing, bwing, bwing. Ah, mie kama mzee Yusufu angeniona zamani, ukikaa kwenye kinanda pale na kipiga kile na ulimi. Mke wangu, jamani, unavaa nini huku wakati nimeshakuwekea maji nataka ukaoge? Hapana, hapa nataka nitafute hela nifunge fensi hapa.
Nakuja mme wangu.
Unatoka ulivyo wote. Natoka na mwana ndani tu. Kama tuna fensi ulikuwa unatoka na mwana ndani tu hapa.
Be.
Tayari maji nimekutayarishia hapa. Ni swala la wewe kwenda kuoga, si kitu kingine. Nipo kwa ajili ya kukuhudumia. Mimi ni mwanaume wa Kizanzibari, mapenzi kwangu ndio yalipozaliwa.
Jini we kipofu.
Nama nama katende gwe kalonga mwana o katende gwe mama katende gwe we kalonga longa mwa katende mwe mama katende mwe we kalonga longa mama katende mwe mama katende wewe kalonga longa mwa katende mwe mama iya we katende gwe mama iya we katende gwe mama katende gwe mama iya we katende gwe mama katende gwe mama iya we katende gwe aya katende gwe mama. Ah, ni mkubwa.
Yeah.
Kwanza pole.
Asante.
Najua binti yako alikuwa anaelekea chooni na ndipo ulipomkuta ameanguka, si ndio?
Ndio. Ndio mganga.
Na huyu binti amekutana na kivambo cha jini, ambaye jini huyo anapenda kukaa chooni, naye ni kipofu. Kwa hiyo katika kuona maono yangu nimeona nisiweze kumtibia hapa, huyu nitaondoka naye ili nikafanye tiba huko. Tumeelewana?
Sawa mganga.
Sawa. Kama umekubaliana na hilo, naomba binti yako nitakapoenda kumtibia, atakapojisikia vizuri, basi wewe utakuja kumuona. Sawa?
Sawa mganga.
Oma katenda we twende nyumbani katenda we haya mama katenda we twende nyumbani katenda we haya mama katende hiyo mwanangu tatenda we twende nyumbani.
Jini we kipofu.
Mume wangu unanipenda sana mpaka naogopa. Hivi kwa nini unanipenda kiasi hicho?
Kwa sababu watu wasichoelewa, kama unataka kuoa mke, pale kwenye kumtongoza ndio panahitaji macho yako yatulie, kwa sababu ukifanya papara papara ya kumtamani alafu mtu unataka kufunga naye pingu za maisha atakutesa. Lakini mimi kabla sijakutongoza nilijiridhisha mke wangu kwamba huyu ni mtu ambaye nampenda, nampenda leo mpaka kesho kiama. Kwa hiyo nakupenda kweli mke wangu.
Nakupenda sana mume wangu. Yaani naogopa, nahisi kama watu watasema labda nimeenda kwa mganga kuroga, kumbe hapana, ni mapenzi tu unayonipenda.
Pole sana dada, ila nakushukuru kwa kumsaidia mwanangu Kigae. Umemsaidia pakubwa sana mwanangu Kigae, dada yangu, nakushukuru sana.
Sawa kaka, tumshukuru Mungu, anaendelea vizuri.
Nashukuru mno, umemsaidia pakubwa dada yangu, na nitafanya mpango niende huko huko kwa mganga.
Haya kaka, itakuwa vizuri. Sasa uende au tuende?
Jini we kipofu.
Hapana, hapana, kwa sababu Watanzania wengi wameamini kwamba mwanamke ili mumeo akupende ni kwenda kwa mganga. Kumbe ni wewe mwanamke kuonyesha yale maisha unayahitaji. Unahitaji kuishi na huyo mwanamme. Unaenda kwa mganga alafu unanichiti, si utaenda kudai kuku wako huko. Lakini mke wangu, password ya simu yako nayo. Password ya simu yangu unayo. Yaani nimejiridhisha 100% kwamba huyu ni mke wangu dunia fil akhirah. Kwa hiyo acha watu waongee, kwa sababu hawawezi kupata hizi bahati. Penzi letu tunataka tuwe kama Chaki
Na Rose.
wale wa Titanic.
Mm.
Ehe, yule mwanaume alikufa, boy akamweka mkiwi. Upendo wa agape ule, sio upendo wa kawaida ule. Kwa hiyo juu uko mikono salama, kipenzi changu, nakupenda na kukuonyesha kuwa nakupenda. Mgongo huu hapo, panda nikupeleke ukaoge bebe. Sitaki ukanyage chini, panda, usiogope. Jishikilie mpaka tumbo mkono wangu. Haya. Sitaki kuoga peke umevaa. Haya, mgongo huu hapo. Nitemie wewe ubafu, shika wewe ukiniacha sitaweza mimi.
Fumbua macho tazame mbara mwezi ilivyojawa na ukungu. Hii dunia imebeba maajabu sana. Tamani kusema naogopa mie kuhukumiwa duniani. Hiki kiume cha ajabu kinatesa vibaya. Kuna watu wanapoteza roho zao, kuna watu wanavunjwa mioyo yao, kuna watu wanapata matatizo tatizo kwenye maisha yao. Wamekosa nini? Matatizo yako wapi? Waje ni kipofu.
Sawa dada, yote nafaa. Dada yangu nakushukuru, maana kukosa wewe sijui ingekuwaje, na ndio maana mimi nikaamua nimlete mwanangu hapa aje kuishi hapa, maana dada yangu una roho nzuri sana, umenisaidia pakubwa.
Nashukuru sana. Mipango ya Mungu. Lakini anaendelea vizuri.
Sasa basi hapa mimi haraka sana naenda kwa mganga moto nikamwangalia Kigae mwanangu, maana ndo mwanangu wa pekee, mwanangu wa ujanani, mwanangu nimemtafuta ujanani, kipindi cha ujana wangu ndo nimempata mwanangu Kigae. Ni huyo huyo tu mmoja kama leo hii tena namkuta makubwa kama hayo. Dada, mimi sina la kusema, ila nakushukuru sana. Niache niende kwa mganga moto nikamwone mwanangu.
Haya kaka, mwenyewe najiandaa, nataka nije huko.
Fumbua macho tazame mbara mwezi ilivyojawa na ukungu. Hii dunia imebeba maajabu sana. Tamani kusema naogopa mie kuhukumiwa duniani. Hiki kiume cha ajabu kinatesa vibaya. Kuna watu wanapoteza roho zao, kuna watu wanavunjwa mioyo yao, kuna watu wanapata matatizo tatizo kwenye maisha yao. Wamekosa nini? Matatizo yako wapi? Waje ni kipofu wewe. Jini, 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 jini. Wa kipofu. Jini, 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 jini. Acha kutesa watu. Jini, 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 jini. Jini, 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 jini. Kipofu. Jini, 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 jini. Acha kutesa watu.